Halo, halo wapendwa, tuongee kuhusu Tanganyika yetu jamani. Kwa kimya kidogo, shughuli nyingi, lakini sijaacha kuwaza kuhusu Tanganyika yetu jamani. Haya, tumeona huko Zanzibar wenzetu ACT Wazalendo wamesema Wazanzibari wameungana, wamekutana. Kina Jussa walio hapa Hussein Mwinyi hatamaliza muhula, wakimuita bwana mdogo. Bwana mdogo humalizi muhula. Kwa kuwa eti Mtanganyika, na kweli ni Mtanganyika. Mwinyi, rudi kwenu, rudi kwenu. Rudi bara. Haya, naona wamekubaliana baada ya kupewa mlungula na Samia, akauingiza na Uzanzibari. Na kuwasingizia Watanganyika eti oh, wanambagua eti kwa kuwa yeye nani Mzanzibari, eti kwa kuwa yeye Muislamu, eti kwa kuwa yeye mwanamke. Uongo mtupu. Kwa hiyo sasa wameridhiana wenzetu Wazanzibari kwa Wazanzibari. Kwa hiyo wameahidiwa 2030 rais atatoka ACT Wazalendo huko Zanzibar. Kwa hiyo wenzetu wamekubali. Sasa huku Tanganyika jamani, tupo wakiwa. Tupo wakiwa. Kwanza umoja hakuna. Tumewaachia Chadema tu na Lissu ndio wapambane kweli. Jamani, inawezekana hii? Watu tuko milioni karibu 70. Hivi kweli huyu Samia anachukiwa sababu ni Mzanzibari au Muislamu au mwanamke? Si usenge huu? Si usenge huu? Yaani anayefikiria hivyo pamoja na yeye huyo mwenyewe ni wasenge tu. Kwanza tumefikaje hapa? Tumefikaje hapa mpaka saizi wanadai maridhiano nini? Tumefikaje? Mambo yalikuwa mabaya sana chaguzi zilizopita. Watu walikuwa wanauawa, wanafungwa, rushwa ilijaa, ubadhirifu, mambo ya hovyo. Mambo ya hovyo. Watu kama Chadema, viongozi wa dini wachache, wachache sio wote. Na wazee kama kina Warioba. Baadaye akaja Polepole, waliongea sana kuhusu haya mambo. Wakasema jamani, kuna mambo ya hovyo yanafanyika wakati wa uchaguzi. Watu wanakufa, watu wanafungwa, watu wanafanyaje, kuna rushwa. Tubadilishe kanuni za uchaguzi jamani. Tuongee, tukae, tubadilishe kanuni. Walisema nini Samia na Kikwete? Walisema nini? Walikaza shingo, walikaza shingo. Walikaza shingo, wakaona wanaongea mambo hayo ya maridhiano wapuuzi. Na Polepole akaja na kubwa zaidi. Akaeleza jinsi CCM wamekuwa wakishinda uchaguzi kwa kutumia vyama vingine, bila kujali kama wananchi watakufa au vipi. Alitueleza. Tuliona nini sasa? Tuliona nini? Huyu Samia huyu na Kikwete mwenye uso wa kucheka cheka, utafikiri kaingizwa vitu matakoni. Sijui kinamfurahisha kitu gani yani yule mzee. Sijui kinamfurahisha kitu gani. Kutwa kucheka cheka tu. Watu wanauawa anacheka, watu wanafirwa anacheka, watu wana mzee mshenzi huyu. Sijui anacheka nini. Walikaza shingo hao, walikaza shingo. Wakachaguana haraka haraka, Wakawakebei Chadema na waliosema hawatashiriki uchaguzi wakawakebei. Wakampa Mbowe chama cha Chauma ili aendelee na usenge wake wa kupokea hela, ili CCM iendelee kutawala. Shenzi sana Mbowe naye mshenzi sana huyu, macho kumchuzi. Si ulimuuzisha mzee Kibao wewe? Bila kumuuzisha wewe mzee Kibao angekufa. Shenzi, swai ni mkubwa wewe. Swai ni mkubwa. Haya, Samia usi alikuwa anaimba taarabu majukwani, vidole juu, Kapaka lipstiki, rangi nini, Anawakatikia viuno tukuwaonyesha kina nani wale. Yule bonge wa nani wa Zimbabwe, kujua kwamba mambo anayaweza sana kitandani. Si alikuwa anatuonyesha vidole juu yule. Haya, alikuwa anapewa joto yule ni Samia la nyama kwa nyama, nyama kwa nyama, na lile bonge lile lichivayo.
Lile gwiji la punyeto toka Zimbabwe lilopumbavu zake, pumbavu. Lilitambulishwa kwa Samia na Angela Kiziga. Angela Kiziga yule malaya aliyekubuu, shetani waidi. Ndio wametuingiza kwenye mswala wote huu, mashetani waidi. Wakatamba, Wakakwangua hela zote serikalini. Wanaanzisha vijiji hivyo waliko huko, wanaanzisha vijiji vyao ndani ya nchi. Wanaanzisha vijinchi vidogo vidogo, kila mtu kinchi chake. Kila mtu kinchi chake. Wana vituo vya polisi kwenye vinchi vyao, wana mashule, wana mahospitali, wana nini, wanakaa wao na familia zao, wanajenga kila mtu. Si Mwigulu, si Kikwete, si Samia, si sijui Mkunda, sijui nani, wote hao walamba matakwa. Swaini wa kweli. Vitarudi vyote hivyo, pumbavu nyie. Yaani walafi sana watu. Walafi. Uwe Kikwete, Samia, sijui Mombo, Firauni Mkunda huyu. Yaani mnatuletea usenge kwenye nchi yetu. Kwa nini? Mnatuletea usenge, mnafikia tuone. Yaani mnafikiri mmeturoga wote, tunawasikiliza nyie tu mnachosema. Swaini wahidi mafirauni nyie. Sasa hivi Samia anadai eti kuwe na maridhiano. Si ulikataa wewe? Ukasema uchaguzi utafanyika. Uchaguzi utafanyika. Aliyezira shauri yake, hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Si ulisema wewe Samia? Swaini wahidi, umesahau. Mbona msahaulifu sana wewe? Sasa maridhiano ya nini na nani? Umesahau kwanza uliua Watanganyika zaidi ya 10,000. Unakuwaje na maridhiano na mama yule wa Mwanza kwa mfano? Watoto wake watatu waliuawa. Akikusikia wewe unasema eti turidhiane, atakuelewa vipi? Shetani wahidi, atakuelewa vipi wa Samia na we Kikwete? Kikwete wewe mwenye matako meupe. Utafikiri umemwagiwa nani? Umemwagiwa nini ile wanga? Wa kung'arishia mabuti. Shetani wahidi. Wameuawa watu tarehe 29 Oktoba zaidi ya 10,000. Umewasaga wengine kwenye mashine. Umewazika wengine walioumia, umewazika wakiwa hai. Umewapiga risasi za kisogoni. Ufala sana we Samia na Kikwete. Mafala sana nyie. Shetani waidi. Wale watoto wa miaka 3 mpaka 16 uliosema unaogopa watakupindua. Mbona mshenzi sana we? Shetani waidi. Mnakunywa damu za watu, mnakunywa damu za binadamu nyie. Ndio maana hamrogeki. Unafikiri kuna watu hawajaendea kwa waganga nyie? Wamewaendea sana. Wamewaendea sana, lakini mambo yanaanza kuwapata. Waombaji wanawafanyieni kazi nyie. Kuna watu wanaomba kwa ajili yenu. Mtoke, mtoke, mtuachie nchi yetu, mafirauni nyie. Mtakuja kufa midomo juu, mikundu juu. Mbavu zenu. Polepole yuko wapi? Si ulimchagua wewe Samia kuwa balozi? Eti katekwa, hutaki hata kutamka jina lake. Shetani waidi wewe. Unadhani mamake Polepole anafikiria nini juu yako? We malaya Lucifer Wahedi. Mamake Polepole anafikiria nini juu yako? Na Polepole wa Tanzania jamani, tunajua kwamba ni mzima, ni mzima. Kwa hiyo msijifanye ufirauni hapa kuwasikiliza watu wanaosema oh, kafa kafa. Hajafa, yuko mzima. Mnataka watu waseme kafa kafa ili mtimize kweli, mumuoe kweli. Yuko mzima. Mtamnya, mtamnya shetani wa nyinyi. Mtamnya. Mlivyoona natoa siri zenu mlizokuwa mnafanya, mmemuua Magufuli, sijui mmefanya nini, mmefanya nini, siri zote nazijua, mkaamua mumpoteze. Mtamnya. We Kikwete, we mapumbu yako ndio yatakuwa tochi. Yatakuwa tochi ya kumtafuta Polepole. Na hivi yamepigwa mionzi. Mapumbu yako Kikwete yamepigwa mionzi, ndio yatafaa sana kwa tochi. Yatakuwa tochi ya kumtafuta Polepole. Shetani wewe. Ala. Mbona mnatufanya wasenge sana nyi? Mafirauni wakubwa nyi. Mafirauni wakubwa. Wale wanaosema oh kafa kafa ni mashetani tu nao, mashetani tu. Mashetani tu. Ukiwa vitani jemadari hutangazi kwamba eti oh kafa, hata kama kafa kweli hutangazi mpaka vita ikiisha ndio mnaambiwa oh fulani kafa. Mwingine anachukua kijiti anaendelea. Sio mnaanza kutangaza oh kafa kafa ili iwe nini sasa? Sasa kama kafa mmepata faida gani?
Shetani wahidi. Polepole ni mzima, hajafa. Polepole tunajua ni mzima, hajafa. Mnasikilizia tu ili watu waseme kafa kafa kafa, alafu muone reaction. Mkiona kimya mnafurahi. Hamna cha kufurahi, hamna cha nini. Mtamnya huyo Polepole. Maji mtaitamma. Shetani wahedi nyie. Polepole yupo. Kikwete utamuonyesha alipo wewe. Mapumbu yako hayo tutayatumia kama tochi kumtafuta Polepole. Na wengine wote mliowakamata tutawatafuta. Sasa hivi anadai eti Samia anadai eti kuwe na maridhiano. Si ulikataa wewe? Ulikataa wewe. Ulisema uchaguzi utafanyika. Iwe iweje utafanyika. Hakuna cha nyinyi wala junyinyi. Mbona msahaulifu sana wewe? Msahaulifu sana shetani waidi. Ndugu yake Polepole alafu kawataja waliohusika kumteka Polepole. Amewataja. Amewataja waliohusika kumteka nani? Polepole. Yupo Wambura, msenge fulani hivi. Yupo. Anajidai mkimya. Unapomburura mke wako mbona huna ukimya? Shetani wewe. Kuna wewe sijui Joram, jambazi yule jambazi. Kuna Mafwere huyu, Firauni fulani. Uso utadhani anangojea kutairiwa, shenzi type. Sijui libagemu, sijui msaidizi wake Mafwere fala fulani hivi. Lifupi fupi, Limejaajaa utafikiri nani tairi aliyokuwa anauza Abdulu ya matairi ya nani aliyokuwa anauza pale nani Kariakoo, matairi ya Michelin. Fala sana. Lipo lichalamila. Lichalamila ili mdomo utadhani mkundu wa nani sijui. Swaini sana Chalamila. Swaini pumbavu Chalamila. Utadhani mkundu wa nani sijui wa nyani sijui wa nani. Limchengerwa lipo. Limchengerwa kichwa kama pumbu la Abdulu. Swaini sana we Mchengerwa. Swaini sana. Hawa ni masaicopath hawa. Masaicopath. Yaani hawajali maumivu ya wengine. Hata wakiona mtu anakufa hawajali. Hii mijitu hii kina Kikwete sijui kina nani hawajali, ni masaicopath. Ndio maana unamcheka, unamwona anacheka cheka tu. Yaani yule anaweza akacheka hata mbele ya maiti Kikwete. Anaweza akacheka yani mpaka jino la mwisho unaliona. Ni masaicopath hawa, ni masaicopath. Yaani wao wakiona mtu anakufa ndio kwanza wanaona kawaida tu. Kawaida kwao ni kawaida. Wanaongea hovyo, ni watu wa kuropoka hovyo. Afu wanajikuza, wanajifanya kama wanapendwa sana. Akupende nani wewe? Mtu kama Mchengerwa akupende nani wewe? Yaani wewe peleka mapumbu yako kwa wanu Kizimkazi huko. Kizimkazi huko upeleke mapumbu yako huko, matako yako wewe. Shenzi sana. Ulifurahia nini Polepole alivyotekwa? Faida gani umepata sasa? Haya, Polepole ametekwa haonekani. Umepata faida gani wa Mchengerwa? Umepata faida gani? Umeongeza kilo ya mapumbu au umeongeza nani upana wa matako yako? Mkundu wako umeongeza? Shetani waidi Mchengerwa. Shetani waidi Mchengerwa. Shetani waidi Mchengerwa. Fisi mkubwa wewe. Fisi kenge mkubwa wewe. Mama mkwe wako kapoa na kichaa anacho vipi? Umepata faida gani? Mama mkwe wako kichaa anacho, umepata faida gani sasa? Ya kumweka Lissu ndani, umepata faida gani? Kuteka watu, kuua watu, mmepata faida gani? Mpaka wenzenu wa CCM mmewapoteza waliotofautiana na nyinyi, mmepata faida gani? Mmepata faida gani? Mmeongezeka, mmekuwa na mapumbu manne au? Mbona mko vile vile tu? Mko vile vile tu, ndio kwanza mnazidi kunywea tu. Shetani wahidi. Mnamfuata gerezani kumrubuni wa nini? Wa nini? Si mlisema nyinyi aswekwe ndani ni mhaini. Sasa mnataka maridhiano na mhaini wa nini? Si mnyongeni tu, mnyongeni tu. Si mnyonge. Mumnyonge tu mambo yaishe, pumbavu zenu. Yaani siku zenu karibu zinaisha nyinyi. Jitayarisheni kwenda kuishi Oman. We Mchengerwa uende kuishi Oman na mkwe wako. Swaini waidi wewe. Yaani mali zote mlizojilimbikizia hizo zinarudi zote, zinarudi. Yaani mtabaki na chupi tu nyie. Shetani waidi, mtabaki na chupi tu. Chupi tu mtabaki nazo. Swaini wakubwa nyie. Vipi wanu waziri wa elimu anakupa somo gani? Lolote, anakupa somo lolote nyumbani kwenu huko? Sijui Rufiji, sijui Kizimkazi, anakupa nani Anakupa somo lolote yule, si waziri wa elimu? Waziri wa elimu yule ana akili sana tena. Ana akili gani? Pumbavu swaini waidi yule. Anajua kukupangusa tu mbele kwako huko. Swaini waidi wakubwa nyie. Yaani mmetuletea mambo ya ajabu, mmetuletea mambo ya ajabu. Mmeuza bandari, mnauza Ngorongoro, mmeuza Kia, mmeuza, hamtosheki nyie watu, hamtosheki. Mmeuza wanyama, mmeuza migodi, mmeuza nini? Mna shida gani nyie? Mbona mbwa sana nyie? Mnanunua nani Selous kina Kikwete, eh? Mnajimilikisha, mnajenga mahoteli, mnajenga mahoteli, sijui mnataka mjenge mahoteli Ngorongoro wapi, ili Waarabu waje watalii kwa kujinafasi. Mpaka kuna sehemu nyingine ukiingia eti umeingia nchi ya Uarabuni. Mbona mnatuletea uswaini sana nyie? Pumbavu nyie, bora nguruwe kuliko nyie watu. Yaani bora uishi na nguruwe kuliko nyie. Eh? Anakupa somo gani we Mchengerwa wanu, anakupa somo gani? Zaidi ya kufirana tu. Eh? Maana katepeta yule kapelekewa moto na mianaume zaidi ya 1000 yule. Kabla ya wewe ndio, kabla ya wewe Mchengerwa. Kwa hiyo anakupa nyuma tu. Mbele humwezi, humwezi yule kakubu, shetani waidi. Na we Mkunda uko wapi? Sura utafikiri umelambishwa shubiri. Selule wahedi wewe, swai ni mkubwa Mkunda. Swai ni mkubwa wewe, matako meupe utafikiri umepaka wanga. Swai ni wahedi, selule mkubwa wewe. Yaani umejidai umekaa kimya, umekaa kimya nini? Umekaa kimya nini? Unazini? Unazini? Shetani wahedi wewe, unakaa kimya nini? Unakaa kimya nini wewe? Tanganyika inauzwa ovyo ovyo. Eti umefyata mkia. Unamwogopa nani Abdul? Eti umefyata mkia. Unafyata mkia nini wewe? Wewe mwanajeshi wewe? Mwanajeshi gani wewe? Shetani wahedi. Kuna watu wamepitia jeshini, wana nani, wengine wamestaafu, wengine nini, hawana tu amri. Wangekuja kukufurumusha huko uliko wewe, ungekimbia na chupi tu nyumbani kwako. Pumbavu sana, swine wahidi. Uwe kalia kujichubua tu na kwenda Ikulu kwenda kumuona nani huyo mama wa Kizimkazi. Swine wahidi wewe, shetani mkubwa. Watoto wenu mnawapeleka nje huko, mkiona tu sijui mnasikia kuna vuguvugu la maandamano la nini, watoto wenu wake zenu mnawapeleka nje. Malaya wakubwa nyie. Mtavirudisha vyote vyote, mtavirudisha hivyo vitoto vyenu vilivyonenepeana, utafikiri vimemeza mapipa, sijui vimemeza vyura, vitakoma, vitakoma. Nyie jifikirieni nyie wenyewe tu, lakini fikirieni na watoto wenu wataishije. Wataishije mtakapofungwa nyinyi au kunyongwa? Wataishije watoto wenu? Pumbavu wahidi. Nyie si mmenyonga watoto wenzenu? Nyinyi mtanyongwa na watoto wenu watanyongwa. Pumbavu. Swine wahidi. Nimemaliza mimi. Nimemaliza, lakini upuuzi wa kusema maridhiano maridhiano hatutaki. Hatutaki. Hatutaki maridhiano na mbwa yoyote. Hatutaki. Wewe Samia, hatutaki maridhiano. Yaani uue watoto wetu alafu leo unatuambia eti turidhiane. Turidhiane nini? Si ulijikinga kifua wewe kuleta Waarabu, wamekuletea magari, unapita nayo magari 200 kwenye magari, kwenye barabara zenyewe mbovu, hutaki kutengeneza. Swine wahidi. Swine na bunge lako lote maswine wahidi nye. Pumbavu mashetani wahidi. Nimemaliza mimi, kwa herini, kitu kizito mimi hapa.